Tisona, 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 tisona.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unanitia wasiwasi kwa kutujalia kutekeleza swala hii ya Ijumaa.
Saa nyingi ishapata.
Kama tulivyosema, Ijumaa yani ya pili katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka wetu huu, lakini ni Ijumaa ya mwanzo, Ijumaa ya mwanzo katika kumi la pili Ramadhani yenye makumi matatu. Kumi la mwanzo tumelimaliza, tusemeni alhamdulillah, nalo ni kumi la rahma, na sasa tumeanza kumi la maghfira, la msamaha. Kisha tutaingia katika kumi la itqum minan nar, kuachwa huru na moto. Kabla hatujaeleza hayo, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wageni wetu tuliobahatika kuswali nao leo hapa. Na siku zote msikiti wa Kichangani ni msikiti wenye kupokea wageni. Mi muda mwingi nilikuja nikaa niko nje huko, lakini nikaa nasikia viraa na usomaji wa Qur'ani wa ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Marhaban bikum ayuha ashuyukh alqura alladhina ji'tum fi aqtarina likhidmati alquran. Naqulu lakum la yakunu hadha awwal marra, walakin nahnu nawaddu an nakuna ma'akum miraran. Famasjiduna hadha almasjidu Kisangani huwa almasjidu almahabba walwijdan. Idhan almarra di hadhihi misriya, wallahi hadhihi almarra ji'tum bisababi almusabaqati alqur'ani alfakhima alazima, walakin marratan ukhra yatafaddalu ma'ana bimahabbatina wa mahabbatikum fahasab. Da'abu ahli Kishangani kama qila fil Qur'an, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Idhan nahnu nuhibbu kulla man hajara ilaina. Bikum. Ni kuwa na teta teta nao kidogo kwa lugha yetu ya Kizaramo, na alhamdulillah wamenielewa sihaba. Mbona mnapenda kucheka?
Sallu ala nabi.
Niko vizuri upande huo. Sasa kesho tutakuwa na msabaka mkubwa sana, musabakatul Qur'ani wa kimataifa, msabaka mkubwa sana ambao unasimamiwa na ndugu zetu wa Khidmatul Qur'an. Khidmatul Al-Qur'an umeanza huu, utakuwa mara ngapi? Mara 20. Mwanzo ulianza mtoto mtoto mdogo mdogo, na ulikuwa ukifanyika mara zote msikiti wa Idirisa, lakini mara hii au mara hii inshallah utakuwa katika ukumbi wa Julius Nyerere Posta kule. Kuna ukumbi wa mikutano wa kimataifa ule ambao mara nyingi serikali hufanyia mipango yao kule ya mikutano yao. Inshallah tunaombwa sote tuliokuwepo hapa, msabaka utaanza mapema sana kesho na utamalizika mapema. Saa 1 asubuhi mambo yataanza pale mpaka adhuhuri tutakuwa tumemaliza kila kitu insha Allah. Na tunatarajia kuwa na mgeni rasmi, naye si mwingine bali ni kipenzi chetu, ndugu yetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutoka kule. Na inshallah tangu leo yupo hivi sasa anaswali msikiti wa Kitumbini, tutakuwa naye Dar es Salaam, na inshallah kesho tutamka naye pale. Raha ya mgeni akija ni kuwaona wenyeji wake. Na safari hii tuna wasomaji kutoka Misri, kutoka Pakistan, kutoka Iran, kutoka Indonesia, kutoka Bangladesh, kutoka Afrika Kusini. Hao watu wote wanakuja hapa. Ramadhani ya Tanzania inakuwa ni Ramadhani ya kipekee, ni Ramadhani ile wa ni'mal maji'u jaa, wa ni'mal maji'u. Kwa hiyo niwaombe na niwakumbushe, huu ni mwezi wetu wa Qur'ani. Twendeni tukaishajiishe Qur'ani kwa kuisikiliza, lakini pia kuwapa nguvu wasomaji wetu wale ambao watashindana pale kesho, na mimi inshallah nitakuwepo. Semeni inshallah. Haya ni matangazo nimeona niyatangulize mimi kama mwenyeji wa msikiti huu, lakini pia ndio mwenyeji wa mashehe wa Dar es Salaam na Waislamu wote. Kwa hiyo nikilizungumzia hili jambo litakuwa kidogo lina nguvu. Hutuba yetu ilikuwa fupi sana kama tulivyoisema, na ilikuwa ina mipito mipito, lakini lengo ni kwamba nimetaka kukumbusha huu Uislamu wetu tuliokuwa nao katika Ramadhani huu ndio Uislamu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe pia nje ya Ramadhani. Limekuwa ni jambo la kawaida kumuona mtu ndani ya Ramadhani kuwa hivi tulivyo, lakini nje ya Ramadhani anakuwa hivyo atakavyoamua wenyewe kuwa. Hapana, wenyewe wanasema inna ilaha shahraini. Basi inshallah khair. Tafadhali bikum. Inshallah khair. Tafadhalu maana. Bukra inshallah henekunu. Tumeelewana vizuri?
السلام عليكم.
Wa alaykum salam. Kif hal?
كيف الصحة؟ طب جيد ما شاء الله.
ماشي ان شاء الله بدعواتكم.
عربيتك أيضا ما شاء الله فصحى وجيدة.
شكرا. ان شاء الله خير.
بارك الله فيكم وفي ما شاء الله علومكم وفي أخلاقكم إن شاء الله.
احسنت. شكرا. بس سلموا ولو شويه.
طيب الحمد لله.
شكرا.
السلام عليكم ورحمة الله.
Yuko wapi balozi?
أنا أخوكم من جمهورية بنغلاديش الشعبية، أتيت إليكم لمحبة القرآن ولمحبة الدين والإسلام، فأرجو منكم ألا تنسوني، ألا تنسونا وجميع المسلمين والمسلمات، خاصة غزة أهل فلسطين الذين هم مظلومين. وأرجو منكم أن تدعوا وتبذلوا جهودكم وترفعوا أيديكم بعد كل صلاة وبعد كل أعمال إلى الله عز وجل كي ينصر إخواننا المظلومين في جميع البلدان. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا وإياكم في هذا المجال وفي جميع الأعمال الخيرات. بارك الله فيكم، مع السلامة.
Shukran. Anasema yeye na ndugu zake, hususan yeye binafsi ametoka Bangladesh, lakini amekuja hapa kwa ajili ya jambo kubwa la Qur'ani, na akatanguliza kusema anaomba dua zetu na wao wanatuombea Mungu sana. Kwa hali tuliokuwa nayo ndani ya Ramadhani, tuendelee kushirikiana na ndugu zetu, hasa kuwaombea Mungu wa almadhulumin kama alivyowataja, na hasa watu wa Gaza, watu wa Palestina. Waislamu wao ni watu wa huruma, Waislamu ni watu wa kusikitikiana kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na anaomba ruksa sasa ya kwenda kujiandaa na jambo la shukrani. Na huyu ndoka Bangladesh.
هو ابنك ما شاء
Inshallah. Shukran. Upo bwana? Ndio hayo hayo maneno alosema, lakini kabla hapo alisema unakutubu vizuri sana. Hilo neno alilisema, nimesikia peke yangu. Mlisikia na nyie? Sasa unakutubu vizuri sana. Basi na nyie msiache kuniombea Mungu. Nilichokuwa nataka kukisema na ni kifupi inshallah. Maisha yetu haya yaliyomo ndani ya Ramadhani tunayoishi haya. Na nikisema haya tunajua Hebu geuka nyuma ona. Kila mmoja alipokaa geuke nyuma, geuka nyuma. Haya basi mtizame ni mimi. Umeona hivi mlivyotulia ndani ya Ramadhani? Wingi huu baada ya swala mmetulia hivi msikitini. Hivi nje ya Ramadhani mnafanya hivi? Yaani nakupa mfano mdogo tu. Mimi naswalisha hapa, huu ni mwaka wa 34. Nilivyozoea mimi baada ya Ijumaa watu wanabaki, lakini mwisho nguzo ile pale. Nguzo mbili tu hizi watu wanabaki. Lakini tizama leo mpaka nje kwenye maternity kule watu bado wamejaa.
Wengine huku maskini wanapigwa na jua na huku wanapigwa na jua. Wanataka nini? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha haya ndio anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka nje ya Ramadhani. Tuseme ni insha Allah. Ndipo waliposema kwamba Ramadhani ni mwezi wa mapinduzi, kwamba mtu anajitia mazoezi kwamba mimi naweza, mimi sema tu uvivu wa kibinadamu na mapuuza tuliokuwa nayo, lakini naweza kubaki msikitini, naweza kufunga, naweza kutokuwa muongo, naweza kuwa mimi ni mkweli, naweza kusaidia wanyonge, naweza kutoa changu ili mradi nimpe mwenzangu hata kama mimi nitamalizikiwa. Naweza, naweza, naweza. Tumeelewana? Sasa mpaka hilo ambalo nimelichomeka hapo juu nalo ni jambo wake kabisa. Ndani ya Ramadhani sisi sijui ni tujiite mashehe. Mimi Ramadhani ikianza tu naanza kuulizwa maswali, na kila mwaka yanarudi yale yale tu, yale yale. Miongoni mwa maswali mtu ananiuliza, bwana, ndani ya mwezi wa Ramadhani huyo mwanamke sasa naweza kuhudumiwa na yule anayenisaidia nje ya Ramadhani lakini bado hajanioa? Hili swali linakuja kila siku. Naweza kupewa futari na hawara yangu? Linakuja kila siku. Na mara nyingi maswali haya hawanakuwa hawaulizi wanawake, bali wanawaulizia wale mahawara wenyewe. Mahawara kwa sababu tunakuwa nao misikitini, wanaona tabu kusema bwana, mimi yule hawara yangu naweza kumpa futari. Anamwambia yule hawara, niulizie kwa shekhe hilo kwamba tunaweza kuendelea kusaidiana. Au hapo hamjaelewa? Mmeelewa vizuri? Wale wenyewe hawaulizi, isipokuwa wanamwambia sikiza bwana, hebu muulize Sheikh Walid, tunaweza kuendelea. Wanajua kwamba Ramadhani inakuja. Sasa yule anakuja eti mimi natamani kumuuliza kwanza ni nani huyo anayetaka kuhudumie na anaendelea kukuhudumia hata nje ya Ramadhani. Maswali kama haya tumezoea sisi, lakini kuulizwa muda wa kula daku, muda wa kufuturu tumezoea, sawa na mengi. Miongoni mwa hayo ni swali kama lile, je, mimi naweza kufuturishwa na asiyokuwa Muislamu au mimi naweza kumfuturisha asiyokuwa Muislamu? Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, innal halala bayyinun, halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, sawa na haramu iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihat, na kati ya halali na haramu kuna mambo yanatatiza tatiza, mtu anashindwa kujua anatatizika, ni halali hili au ni haramu. Sikiliza kuanzia hapo sasa, anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waman waqa'a fi shubhati, mwenye kuingia katika hili lenye kumtatiza, ajui ni halali au ni haramu hili, fakad waqa fil harami, huyu kaingia kwenye haramu. Wewe ukiona kitu kinakukokotoa kokotoa, vipi hapa kama hicho, niendelee kupokea msaada kwa hawara yangu au niache? Ukiona mkereketo mkereketo huo, ujue hiyo ishakuwa shubha hiyo. Na shubha mara nyingi inaangukia kwenye nini? Mimi mwalimu kidogo, si mnanielewa leo? Karai yar'a alhima, kama anasema kama mchungaji anaowachunga mbuzi wake karibu na shamba la watu. Kinachotakiwa nini zaidi? Kinachotarajiwa yushaku an yarta'a fi, kinachotegemewa pale wale mbuzi wataingia katika shamba la watu. Ndio hiyo Bwana Daudi kukaa, ni mpe simpe huyu. Ukimpa basi ujue umechunga mbuzi katika shamba la watu na wataingia.
Lakini kuna vitu viko wazi kama hivi kusaidiana. Mtume Muhammad anasema hapa wazi kabisa, shahrul muwasat. Alivyosema shahrul muwasat, neno muwasat wenyewe wanasema antatafaqada ikhwanaka wa antatafaqada abnaa hayyika wa antatafaqada abnaa jinsika wa antatafaqada abnaa jiwarika, yani kuonyesha Uislamu wako wewe kwa wasiokuwa Waislamu, wakiwa ndugu zako wasiwe ndugu zako, sawa? Dini yako wasiwe dini yako. Faida yake nini? Faida yake kubwa ni kuonyesha Uislamu ni dinu taqarub wal muwasatu warahma, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema innama ana rahmatun muhudat, mimi ni rehma nilotolewa hidaya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kama vile tunatoa ujumbe, kila anayesema Uislamu ni dini ya ugaidi anaambiwa hapana, Waislamu ni dini ya wale watu wa Ramadhani. Umeona walivyo? Na kama kuna Muislamu anafikiria kwamba asiokuwa Muislamu hawezi kuwa naye, basi mwambie hapana, tizama unavyokuwa ndani ya Ramadhani, mualike hata sio kuwa Muislamu, njoo ule naye. Na kama siku za sikukuu jitahidi hasa hata kuwatafuta wale maskini wa Kikristo kabisa, wasaidie. Jirani yako kuna baba Paulina na baba Fausta na Vanessa, hajui atakula nini. Wewe mambo mazuri, nenda kampe ndani ya Ramadhani ili yaone wewe ndo ulivyo. Ndo dini yetu, ndio dini yetu hii hapa. Mmoja katika watoto wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu, Asma bintu Abi Bakar anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume, mama yangu ameniletea zawadi. Anatoka huko, lakini yule mama bado alikuwa hajasilimu wakati ule. Niipokee. Na amekuja pamoja kaniletea zawadi, lakini naye pia ananitaka msaada, nifanyeje? Asma binti Abi Bakar anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mama yake ambaye si Muislamu, na anayeulizwa ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, shemeji yake huyu. Mtume anamwambia swili ummaka, mfanyie wema mamako. Swili, mfanyie wema, muunge zawadi yake, pokea, na ulichokuwa nacho mpe. Hadithi sahihi, haina mashaka. Ndio Uislamu tuliokuwa nao na tunatakiwa tuwe hivi kama ilivyokuwa ndani ya Ramadhani. Haya ndio nilikuwa nataka kuyasema leo. Lengo langu kuwajenga ndugu zangu, kuwaelekeza pamoja na kujielekeza mimi na kujilenga mimi, kama tunavyoishi hivi ndani ya Ramadhani, na hata ikitoka Ramadhani tunatarajia tuwe hivi. Umenielewa Sheikh Madaraka? Haya, tuwe hivi hivi, semeni inshallah. Basi sasa ni wakati wetu wa kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu moja miongoni mwa opportunities zilizokuwepo ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu yatakabalu da'awatina, anazikubali dua zetu. Mwenyezi Mungu anazikubali dua zetu. Kwa hiyo sasa kila mmoja atengeneze nia yake kwamba sasa twenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niseme kitu, wala usione tabu, namuomba Mungu kila siku tu, mbona mambo hayawi? Likulli du'ain ijaba, kila dua ina majibu, inakuwa wakati wake tu haujafika. Na wewe anakuambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Usikate tamaa, mbona namuomba Mungu kila siku, Imam Jafari haliwi. Endelea kumuomba tu, Mwenyezi Mungu anakusikia na huenda anaipenda sauti yako. Akikujibu sauti yako hutoisema wewe tena kwake. Lakini pia siku zote Mwenyezi Mungu anakupa anachokiona kina kheri na wewe, hakupi unachokiona wewe unakitaka. Tushawahi kuzungumza sana masala haya. Inawezekana wewe una haja fulani, unaona hilo ndio jambo hasa linalokuhusu, kumbe Mungu anajua nikikupa wewe hili litakuharibu.
Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khairi wa kana al-insanu ajula. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu, yani wayad'u al-insanu du'aahu bisharri. Sometimes mwanadamu huwa anaomba shari lakini yeye mwenyewe hajui. Wa kana al-insanu ajula, kwa sababu mwanadamu ana haraka. Nataka nyumba mie, nataka nyumba. Mungu akijua nikimpa nyumba huyu haswali tena, anakutafutia kingine chenye kheri na wewe. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe Noah, wengine mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe Alphard. Mungu anaona nikimpa Alphard huyu itampindua. Sawa, anakutafutia kiatu. Umeomba Alphard, Mungu anakupa kiatu, kwamba kiatu huna Alphard ya nini? Hebu buzi buzi kwanza na buti ili unatembea tembea na kiatu kipya, kumbe ndio ile dua yako hii. Mnanielewa sijui vizuri? Na uzuri nasoma aya, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khairi wa kana al-insanu ajula. Huwa anajiona mwanadamu dua yake anaomba kheri, kumbe anaomba shari. Kwa nini? Kwa sababu huyo ana haraka. Wewe una haraka ya mambo. Na siku zote anasema man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo kabla ya wakati wake basi adhabu yake ni kunyimwa. Unanyimwa lile jambo unaliomba. Umesikia Sheikh Saidi, naomba mke mimi, huyu mke huyu sasa hivi itakuwa sababu ya kuwa mwizi kwa sababu hana kazi huyu, ngoja tumtafutie kazi ndo apate mke. Au huyu tukimpa mke sasa hivi atakuwa kiombi, kila akitokea njiani, bwana watoto leo wajala, Imam leo huko nilivyokuacha huko nyumbani na kujua mimi mwenyewe nini ulifanya haraka wewe kuoa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nachokitaka tuendelee kumuomba Mungu, na kuna nyakati maalumu ambazo Mwenyezi Mungu hukubali dua moja kwa moja. Miongoni mwa nyakati hizo ni kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani, kila sekunde muombe Mungu tu, muombe Mungu wakati wote. Fastaghfiru fihi, kithirisheni sana katika mwezi wa Ramadhani mambo manne. Min arba khisalin khaslatani turduna bihi rabbakum wa khaslatani la ghinakum bihi anhuma. Mambo mawili mkiyafanya mnamridhisha Mungu mkimuomba, na mambo mawili mkimuomba basi hayo ni lazima nyinyi muyapate. Mambo mawili ya kumridhisha Mungu ni ile shahadatu an la ilaha illa Allah wal istighfar, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya mambo mawili Mungu anaridhika kwa nyinyi, na haya mawili ya mwisho la ghina bikum anhuma, yani haya nyinyi mnahitaji sana, nayo ni nini? Tasaluna aljanna, na mnajikinga na moto. Mambo mawili ndio nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba Mungu pepo na pia tunakuomba utuweke mbali na moto wa jahannam. Kithirisha hili neno. Wiki iliyopita nimesema na leo narudia sana. Yaani usione haka ni kajimbo cha mwezi wa Ramadhani. Hapana, Mtume anasema fastakthiru, kithirisheni sana jambo hili na omba mambo yako. Wakati wa kawaida ambao pia usiokuwa mwezi wa Ramadhani, kila baada ya swala, kila Mungu anakubali dua yako, na usiku wa manane Mungu anakubali dua yako. Kwa hiyo swali, na ukimaliza kuswali usifanye haraka kukimbia. Kuna watu alhamdulillah tunaswali vizuri, lakini ukishatoa salamu tu assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, huyo unaondoka, utadhani msikiti umemwagiwa upupu au mzinga wa nyuki. Tulia, fa idha farakta, ukimaliza tulia, mwambie Mungu nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki, namtaka yule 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 yule, huyu na huyu na huyu, mimi simtaki Mungu. Fanya mambo hayo na usiku wa manane. Hiyo ni wakati wa kawaida. Je, ndani ya Ramadhani?
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndio maana nikasema sasa tengeza nia yako, na mimi natengeneza nia yangu, nakaa chini sasa tupate kumuomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka mustaqim siratal ladzina Rahmanir Rahim. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man illa bi'idhnihi ya'lamu wa ma khalfahum yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a samawati wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah alladhi anqadha dhahrak wa rafa'a fa inna ma'al usri yusra idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana illa alladhina الرحيم. Li'ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bayt alladhi min rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha hasad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ayyuhalladhina amanu salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina sallim. Allahumma sayyidina wa sallim. Allahumma salli sayyidina alihi Muhammad. Hilatuhu wasi wa anta laha kulli karbin بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك